Kumekucha, kumekucha.
Mtoto ana shepu ya kinu na vimacho legelege kama nasinzia, karangi kake adimu, akipita dededede amsha vipamia. Hey, ninamwitaga mamio, ananita
Kumekucha, kumekucha.
dadio, shanga bikini, e bwana du nitoe ushamba, usitupe kwa baridi, iwe nipate joto, unitekenye digidigi, nicheke kama mtoto. Asinani mabebi mo, sagara panado mabebi mo.
Hey, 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 Atalimo. Simama.
Vipi?
Salama.
Kwema?
Sio kwema.
Kivipi kwani sio kwema?
Maana nilikuwa nakutafuta wewe. Muda wote huu unahangaika njiani nakutafuta wewe. Bora tu hata nimekuona. Maana wewe ndio unasababisha mambo yote haya mtaani hapa, mambo yanakuwa hayaeleweki, mambo vurugu, wewe ndio chanzo.
Natafuta mimi kivipi na mambo yaelekeleke kivipi? Maana unanyaka njia panda, yaani mtaa mzima unaonekana mambo yasieleweke kwa sababu mimi. Kwa sababu gani? Mbona mimi mambo yangu yanaenda fresh tu, bali lunch kavu, naenda fresh tu mambo yangu ile barida. Na mtaa mzima watu wote wanaenda fresh tu. Bado wanaenda fresh tu. Wewe tena unaniambia tena oh, mambo hayaendi mtaani hapa. Vipi?
Wewe ndio unasababisha mpaka wifi yangu mimi mwizi, anasababisha matatizo hapa mtaani, yani kibaka, tabia zote chafu, na wewe ndio kiongozi wake. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakutafuta wewe nikukanye na nikuambie hizo tabia ambazo mnazifanya hapa mtaani sio mzuri na sizitaki kuzisikia tena. Wewe ndio unamharibu mimi wifi yangu. Wifi yangu hakuwa vile. Baada tu ya kuona tu na wewe ndio unakuwa mambo mengi kama hivi, afu ueleweki. Hizo tabia sio mzuri hapa mtaani. Kwa nini mnatufanyia hivyo, mnatudhalilisha wenzenu?
Mimi nimpoteze wifi yako. Kama ungekuwa upoteza wifi yako, singeanza kupotea mimi. Eh? Mbona mimi niko safi tu bele la mchikavu ile. Kwa hiyo wifi yako makapotea kapotea yeye. Umeelewa? Alafu sasa ukizungumzia hayo wifi yako kawa mwizi, mpolaji, si mkabaji. Umeelewa? Mimi sio mwizi, mimi sio mkabaji, wala sio mpolaji. Mimi naelimisha dini. Ila kuna watu wajikuta wao hawaelewi. Mwezi wa Ramadhani kabisa mchana kupe utakuta mtu anapika ugali, afungi, atoi zaka, wala kuswali aswali. Mimi kutokana nao sijifanya wauni. Ndio maana mimi nimeamua niende kiuniuni. Ustazi Teja, wanakuta Ustazi Teja. Yaani bali nipende kuwaelimisha wale waliopinda.
Kwa haya kama ndio hivyo, wewe unasema sio mwizi, sio mpolaji, lakini mimi nimekusimamisha hapa kukupa taarifa hizo. Na hili jambo nitalifanyia uchunguzi kwa umakini na nitajua. Maana wewe ndio kiongozi wao mkubwa. Alafu unajifanya kukataa kataa.
Shevu, unashindwa yako kutulia upange mambo yako ufunge Ramadhani na nini, uje kufanyisha maisha yako. Hivi wewe kakako mwenyewe kama kashindwa kumtuliza, uniambia mimi nitulize, mimi nitaweza? Wewe si wifi yako ile, si sana mkeo, kwa nini umtulize? Huyu vipi huyu? Anazingua kweli.
Poa vipi mwanangu?
Ah, kama kawaida.
Mbona upepeku mwanangu?
Mimi nimeibiwa.
Umeibiwa?
Eh.
Umeibiwa na nani?
Nimeibiwa na mwanamke fulani hivi.
Ah, mwanangu nao unaibiwaje na mwanamke mwanangu? Mwanangu nao mwanangu umezidi mwanangu, unaibiwaje na mwanamke mwanangu? Wewe mwanangu si lolote. Sasa upo peko yeye mwanangu. Si aibu mwanangu hiyo unatia na aibu mwanangu. Ah, mwanangu unaibiwa na mwanamke mwanangu, nao milala sana mwanangu. Ilikuwaje kwaje kwanza mwanangu?
Mwanamke kaniibia, mwanamke kanikaba.
Kakukaba?
Eh.
Ilikuwaje mwanangu kakukaba? Kwani upoje kwanza mpaka kakukaba? Mrefu au?
Yaani huyo mwanamke leo ukimuona, ai, hauamini kama dada yake Idi Amini.
Ndio. Ah, mwanangu uongo. Amini mwanangu kakukaba dada Idi Amini yeye wapi wapi na wapi? Si Ulaya huko kwenda mbele huko ndugu yangu. Ah, ndugu yangu acha. Ah, kwa mimi. Mimi sibiwi na mwanamke. Mwanamke anakuibiaje mwanangu? Katika watu wenyewe sasa hivi duniani wanawake ndo tunawabeba sisi. Wapo unaibiwa na mwanamke? Kwa mimi sibiwi na mwanamke mwanangu. Huo nyonge umezidi.
Unyonge umezidi. Yaani huyo mwanamke leo wewe ukikutana naye anakimbia kama treni.
Mwanangu nao unyonge umezidi. Leo kakukaba mtoto wa kike, kesho atakukaba mtoto mdogo. Unajua? Dharau mwanangu, unajua acha unyonge mwanangu. Sema poa mwanangu, mimi naondoka.
Haina tabu bwana, lakini yule ninavyomjua mimi, ukikutana naye mbona kazi unayo.
Ndio. Ah, hamna mwanangu, hawezi kunikaba kama mimi mwanangu. Najielewa.
Bali Swaumu.
Salama hivi mzima.
Mzima naona kwa vile mwezi wa Ramadhani watu mmejitetea kwenda hata kututembelea.
Wewe acha tusaumu tu kali. Naona ifi yangu umekuja, ujio wako ni mzuri. Kosa kosa sikose hata dela 30,000 hapo. Nikikosa hata kuku tu wa sikukuu sikosi.
Unakosaje kimfano wakati wifi unaye? Japo umekosa mama mkwe, wifi umepata, usijali kwa hilo.
Ndio maana nimeolewa kwenye ukoo wenu. Ukoo wenu unanipa amani kweli.
Ndio maana hata mimi nimeamua kukuoa, maana ulivyo mchangamfu kwanza. Wewe hatuna baya. Ila wifi nimekuja kwa jambo moja tu.
Lipi kwani wifi yangu?
Namkuta kakaangu kabadilika sasa hivi, yaani tofauti na mwanzo.
Kabadilikaje tena kaka yako yenyewe?
Wewe unamwona ipo sawa na mwanzo yule?
Mimi namuona yupo sawa tu.
Hivi wifi yangu unasema kweli, mbadiliko kakaangu huoni au unanifanyia kusudi?
Mbona kawaida tu. Wifi yangu, hebu niambie tu, maana mbona kama unanificha, hebu niambie ukweli kwanza.
Sawa, mimi nitakwambia tu ukweli, maana sasa hivi namuona kakaangu amebadilika na mipalasta eleweki, mibuta anatembea hadi na vishoka sasa hivi.
Kumbe jambo lenyewe ndio hilo. Mbona jambo la kawaida tu hilo.
Unaniambia la kawaida jambo hilo? Mwezi wa Ramadhani kutembea na mashoka na mipalasta kama vile. Mimi hata siamini. Hata Mungu anaweza kumkumbuka vile. Mipalasta kama ile.
Yaani yule ni cha Mungu. Sadaka anatoa, msikitini anaenda, mume wangu kabadilika sasa hivi. Kawaida tu kumuona vile na pasta ndo kazi yake tu ile. Sikutishe ile muonekano wake.
Yaani anaswali na mapalasta kama yale. Hata siamini. Sijawahi kuona hata siku moja shehe akawa anatembea kama vile mipalasta, anatembea na mashoka kweli.
Wifi yangu yule anahubiri dini. Japo namuona anatembea na mapalasta.
Wifi, mbona unanitetea sana kakaangu? Maana mimi nakuletea habari hizi nakwambia kabadilika, wewe bado unamtetea tu. Au wewe ndio umembadilisha yule? Maana sikuelewi.
Wifi yangu umefikia huko? Yaani mtu nimbadilishe mimi naweza nikambadilisha mtu yupo kwenye misingi yake ya dini.
Wifi, mimi hapa sijaja kuchelewa. Nimekuja kukufikishia tu neno hili. Kwa hiyo hapa mimi naondoka, nitanitafuta mwenyewe nitamuelezea. Maana kumbe tunapoendea tena tutakuja kukosana Kiswahili. Haya wifi yangu, mimi naondoka, tutaonana siku nyingine.
Sawa wifi yangu, subiri nikutoe kidogo. Sawa, subiri nikusindikize wifi yangu.
Viatu viko wapi?
Viatu mimi nimeibiwa.
Umeibiwa, umeacha kwa wala yako. Ibiwa, umempa wala yako. Umeibiwa na nani?
Kuna mwanamke mimi kanikaba.
We muongo, hajakukaba huyo, ni hawala yako. Nataka viatu ndani usiingie, nataka viatu humu ndani usiingie. Aya nenda, aya nenda. Viatu kaacha kwa wala yake, alafu anasema kaibiwa. Hapa leo hakupikiki wala lolote hakufanyiki.
Nani aliyokula mihogo ya futari? Mimi sijatafuna mimi kwanza mimi nafunga. Kwa hiyo nani katafuna?
Sijatafuna.
Kwa hiyo nyie wote mnasema mjatafuna, kwa hiyo katafuna mtoto.
Na wewe mdogo wangu ungekausha tu. Mimi nimekula kwa sababu nilikuwa nimezidiwa.
Mdogo wako huyu amefunga, afu wewe useme umezidiwa.
Mimi nimezidiwa, mimi nimekwambia mimi nimezidiwa. Wewe mimi umenizalimisha nifunge.
Wewe rudi. Mdogo wangu komaa tu hapa, futari najua itapatikana. Mimi nakomaa tu hata kama mimi nataka futari. Mimi nimekusudia kufunga.
Twende tukachukue jungo tuondoke madrasa.
Tena faster. Ha? Vua viatu bwana.
Vua na vua, vua na vua.
Wewe mshamba ni? Haya vua. Chukua viatu hivi wewe. Siku nyingine kukutana na watu kama sisi. Umenielewa eh? Tukisema tunataka kitu, unabidi unatoa. Umenielewa wewe? Oya wewe. Tembea. Tembea, tembea.
Nataka viatu ndani usiingie, nataka viatu humu ndani usiingie. Nenda, aya nenda. Nenda, aya nenda.
Kama kaolewa vile kama kajinamia. Mbona nifanye? Vipi? Mbona umejinamia?
Si unajua kwamba mimi siku ile viatu nimeibiwa.
Najua kama umeibiwa viatu. So umeibiwa, so rudi nyumbani uchukue viatu vingine.
Huko nyumbani nini nikienda huko, shemeji yako mimi kanifukuza.
Akufukuza?
Hata hivyo ndo nipo hapa nimejinamia mawazo mengi.
Shemeji wako unavyojuwa mimi. Yule kwanza hivyo sasa hivyo atakasirika. Afurahi tu na kinuna afurahi. Sasa akasirika vipi mpaka wewe wakufukuze?
Akinuna kama amefurahi, akifurahi kama amecheka, na akicheka anacheka kweli. Mimi namjua akikasirika mishipa ya shingo imesimama.
Wewe unaogopa mishipa kuvi? Yeye nyumbani. Kachukue viatu. Nilikwambia uende kwa mganga. Ilikuwa sasa vitu vyako ushafanikisha.
Mimi simjui.
Sasa mganga aliwa chumia tumbo. Awili uende.
Basi sawa, nitaenda.
Usikose kwenda.
Nitakwenda.
Ah, mlio ugo. Usikose kwenda.
Mimi nitakwenda.
Usikose. Wewe nenda. Unafanikiwa, utafanikiwa.
Kumekucha, kumekucha.
Sio kwa. Lete simu.
Ah, hii simu ya kwangu.
Wewe, lete simu kwanza.
Ah, hii simu sio ya kwangu.
Ya kwangu. Get. Wewe. Piga. Piga huku. Piga. Wewe. Ela huko. Wewe
Kachukua simu yangu mama.
Oya, tulia, tulia. Njoo ndani, njoo. Amekuibia simu.
Ndio hii hapo simu yangu kachukua yeye.
Yaani unachukulia, yaani ustadhi unamwibia simu.
Simu yangu.
Mpe kwa simu yake.
Simu yangu yenyewe, simu yangu kachukua yeye, simu yangu.
Mpe simu yake, mpe.
Naomba simu yangu.
Uko baba zako au vipi?
Tulia kwanza.
Ndio mimi blaza yangu, naomba simu yako.
Ngoja vizuri. Mimi nishampa sasa.
Wewe tulia, yaani mimi hapa mchango mimi bado
Ndio eh.
wewe endelea, nenda madrasa.
Haya.
Mtoto anasoma huyu, yaani upotea wewe na familia yako unataka kupoteza na mtoto wa watu. Kweli? Eh?
Wazingua ujue. Wazingua baia. Wewe ulipo hapo kwa mwema. Wewe ulipo jifanye mwema. Angalia mabaki ya mashoga. Maduka. Yaani
Yaani tunaenda tu, wewe nenda kaina shida, wewe nenda, hamna tabu hiyo.
wewe vipi? Hapo wewe vipi?
Mimi namalizana naye.
Mimi wakusipa kesho.
Kwanza tusiende mbali. Wewe unakaba kwanza kama nani?
Mimi mwanajeshi.
Mwanajeshi?
Eh.
Mwanajeshi wa kambi gani? Kwa sababu mimi mwenyewe kambi za wanajeshi zote nazijua. Kuna jeshi la JJKT, kuna jeshi la WCB, kuna jeshi la JJ Okocha, kuna jeshi la Kujenga Taifa, kuna jeshi la Mgambo. Wewe unatokea kambi gani? Mimi mwenyewe natokea kambi ya JJ Okocha, balia la nchi kavu. Wewe?
Mimi mwanajeshi nimetokea kambi wa SCB.
WCB?
Yeah.
Hasa WCB si kikosi cha mziki hiko?
Kumbe.
Yaani wewe kikosi cha wewe unajiita mwanajeshi kumbe unatokea kikosi cha mziki.
Hiyo ya kikosi.
Wewe unazingua. Mwanajeshi gani anakuwa mkabaji? Sasa unazingua. Sasa siku nyingine nikikukuta tena unakaba, unapola. Yaani unakaba unasikiza wewe mwanajeshi, yaani hakunaga mwanajeshi mkabaji. Sasa nikikukuta siku nyingine, yaani utajua jina langu la utoto lilikuwa naitwa nani? Imekwisha hiyo, sirudegi mara mbili. Sasa wewe ulifanya mkabaji. Sasa siku nikikukuta umelewa, umekaba, yaani wewe nitachokufanyia nenda.